Mnasema Luka sura ya pili, sura ya ngapi? Mnafunua lakini mfunue Luka sura ya pili mstari wa 41. Mstari wa ngapi? Sawa, najua hamtaweza kukariri saa hizi mpaka mstari wa 47. Hapo ndipo ambapo tunasoma. Sasa nimesema niwaambie habari za Yesu. Tukae chini au? Tunaweza kukaa? Tukae. Tukae niwaambie habari za Yesu. Kaeni sasa. Kaeni hapa hapa. Msiseme kwamba hamwezi kukaa hapa. Mnaweza kukaa. Tunakaa wote wapendwa, tunakaa wote. Sina, mbona mmekaa kama mnataka mniangalie hivi? Aha, sawa. Luka sura ya pili, wakati tunamjua Yesu kwanza, tunaomjua Yesu. Tunaomjua Yesu. Hawa watu huko wanisikize, watu wa Mungu hapa. Ameni mtau, njeni huko. Njeni mtau huko. Wote mfanye ku migrate. Wote muame mje huko. Njeni wote huko. Hello boys, huku. Haya. Hapa tutasikilizana. Wangapi tunamjua Yesu? Yesu. Wangapi tunamjua Yesu? Aha. Wangapi tunafahamu Yesu pia alikuwa mtoto? Alikuwa mtoto. Yesu pia alikuwa ni mtoto. Sasa siku moja, siku gani? Siku moja Yesu akawa ameenda hekaluni. Akawa ameenda wapi watoto? Yesu akawa ameenda hekaluni. Alipoenda hekaluni, Yesu na mama yake wakapotezana. Wakaposha kupotea. Ukapotea mtaa, upajui nyumbani, umepotea. Sio kupotea? Mimi pia nilikupotea nikiwa mtoto. Yesu akapotea. Akafanyaje? Akapotea. Mnanisikia kweli? Yesu akafanyaje? Akapotea. Sasa mama yake akajiuliza, Yesu yuko wapi? Mama yake Yesu. Anaitwa nani mama yake Yesu? Mariamu. Mama yake Yesu anaitwa nani? Mariamu. Sasa mama yake Yesu akaanza kujiuliza, Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Akaenda hekaluni. Akaenda wapi? Hekaluni. Alipofika hekaluni akamkuta Yesu amekaa kama tulivyokaa hivi. Yesu naye amekaa namna kama mimi ninyoshe miguu. Japokuwa miguu yangu ni mirefu. Amekaa kama hivi. Amekaaje? Kama tulivyokaa sisi. Huyo ni nani? Yesu. Mnajua alikuwa anafanya nini? Yesu alipokuwa amekaa hekaluni, alikuwa amekaa anawauliza walimu wa Biblia. Walimu wa nini? Wa Biblia. Maswali kuhusu Biblia. Hello? Hello? Anauliza walimu wa Biblia maswali kuhusu nini? Biblia. Anauliza walimu wa Biblia maswali kuhusu nini? Biblia. Mnajua ni kwa nini alikuwa anawauliza? Ni kwa sababu alikuwa anasoma nini? Biblia. Yesu alikuwa anasoma nini? Kumbe watoto pia tukimwiga Yesu tunapaswa kusoma nini? Tunapaswa kusoma neno la nani? Neno la Mungu. Tunapaswa kusoma Biblia. Kwa hiyo sasa nikisema watoto mnasema tusome Biblia. Hello? Hello? Nikisema watoto mnasemaje? Tusome Biblia. Tusimame sasa ndio tuone kama mmeelewa. Tusimame sasa. Haya, wote ni huku sasa. Tunahama phase. Wote huku, wote tuje huku. Wote tuje huku, wote. Haya, tunaanza. 1, 2, 3. Watoto. Tusome Biblia. Watoto. Tusome Biblia. Watoto. Tusome Biblia. Njoo tuombe. Tuombe, tusome nini?
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu She Baba uishiye juu mbinguni, asante kwa masaa mengine haya. Mungu, asante kwa kutulinda. Mungu, kama tulivyofundishwa somo letu tusome Biblia, utuongoze tusome Biblia katika jina la Yesu Mungu kuamini. Amina.
Suleimani kwa kupata maadui hao wengi sana, anakufa akimpatia mtoto wake ufalme, mtoto wake anayeitwa Rehoboam, mtoto wa Suleimani. Na Jeroboam huyu kwa sababu ya unabii wa nabii Ahija, nabii Ahija anatabiri ya kwamba kwa sababu ya uasi wa Suleiman, Ufalme wa Israeli utagawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Utagawanyika falme kabila 10 na kabila nyingine moja. Kabila hizi 10 zitakuwa chini ya mtu wa Mungu huyu anayeitwa Yeroboamu, na kabila hili moja, kabila la Yuda, litakuwa chini ya utawala wa mfalme anayeitwa Rehoboamu. Rehoboamu ambaye ni mtoto wa Suleiman. Jeroboamu huyu au Yeroboamu huyu ambaye anakwenda kuwa mfalme wa kabila hizi 10 alikuwa ni mtumishi wa Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuona Yeroboamu tangu akiwa mtumishi kwa Suleiman ya kwamba anafaa kuwa mfalme, na akamwita Yeroboamu kutawala kabila 10 za Israeli, na ilihali kijana wa Suleiman akibaki kutawala kabila moja. Neno la Bwana ni la hakika, likifasiri jambo katika maisha yako au katika maisha yangu, kwa hakika jambo hilo litakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likisema kitu katika maisha yangu, neno la Mungu likisema kitu popote kinakuwa. Mungu alimtuma nabii Ahija aende akazungumze na Yeroboamu, akamwambia Yeroboamu, utakuwa mfalme. Yeroboamu nyakati zikawa ngumu, akakimbilia Misri, lakini baada ya muda anaporudi, kwa hakika anakuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo hakutegemea, lakini Mungu kwa hakika alimfanya kuwa mfalme. Lakini liko tatizo katika sura ya 12 ambayo hatutaisoma, nitaielezea kwa ufupi tu. Sura ya 12 inaonesha tatizo kubwa sana. Tatizo ni kwamba Yeroboamu anadai ya kwamba akiwaacha wana wa Israeli waende kuabudu Yerusalemu watamwasi, na ufalme ambao Mungu amempa utaondoka. Hivyo Yeroboamu akadai ili kusudi hawa wana wa Israeli wasiende kuabudu Yerusalemu, Yuda, ni watengeneze miungu. Hello. Ufalme ambao Mungu amempa, ufalme ambao Mungu amempatia Yeroboamu auongoze, ufalme wa kabila 10. Yeroboamu anadai ya kwamba ili aweze kutunza ufalme wake inabidi awazuie wana wa Israeli kwenda kuabudu Yerusalemu, na hivyo akatengeneza miungu ya namna mbili. Akatengeneza sanamu mbili za dhahabu za ndama, ndama wawili wa dhahabu. Akamweka ndama mmoja kwenye mji wa Dani, akamweka ndama mwingine kwenye mji wa Betheli. Yeroboamu aliyekuwa ni mtumishi tu, Mungu akamfanya mfalme. Yeroboamu akaona ni ana uchungu sana na ufalme wa Mungu kuliko Mungu mwenyewe. Hivyo akagundua njia sahihi ya kutunza ufalme huo ni kuwazuia Israeli kuabudu. Hivyo akatengeneza ndama wawili wa dhahabu, mmoja akamweka Betheli, mmoja akamweka Dani. Huu ulikuwa tu ni utangulizi wa somo hili. Alipofanya hivyo, Bwana alikasirika sana sana, na Mungu anamtuma nabii asiyekuwa na jina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtuma nabii kwenda kwa Yeroboamu wakati Yeroboamu anaweka hizo ndama katika mji wa Betheli. Na hapo ndipo ambapo natamani tuanze kusoma mstari wa 33 wa sura ya 12, maandiko yafuatayo. Yeroboamu akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 8, mwezi aliyouwaza moyoni mwake mwenyewe, akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo. Akapanda kuiendea madhabahu ili kuifukiza. Mstari wa sura ya 13 inaanza mstari wa kwanza. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu. Hivi ndivyo ambavyo nabii huyu anatambulishwa tangu mwanzo na mpaka mwisho. Mtu wa Mungu. Akatoka mtu wa Mungu katika Kwa neno la Bwana. Neno la nani wapendwa? La Bwana. Akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Anafukiza uvumba au anafanya ibada si kwa Mungu wa mbinguni, watu wa Mungu, anafanya ibada kwa sanamu. Mfalme huyu, mfalme. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajaribu kupambana na wazo la mfalme, wazo la kuijenga madhabahu ambayo inawazuia Israeli kufanya ibada. Mtu wa Mungu huyu anakwenda kumuona Yeroboamu kwa sababu analo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Analo neno la Mungu, neno la Mungu ambalo linakwenda kupambana na uasi wa mfalme Yeroboamu. Mfalme kama walivyo wafalme wengine, haya ndiyo aliyoyaamuru katika mstari wa 4. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni basi. Ule mkono wa mfalme aliyounyosha akiwaambia watu wamkamate nabii haukuweza kurudi kwake tena. Madhabahu pia ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Hivyo mtu wa Mungu huyu amekuja na unabii katika Israeli, amefika kuutoa unabii katika hekalu la hii miungu. Anapotoa unabii ule right on time, muda huo huo unabii wa Mungu unatimia, madhabahu inavunjika, mfalme anapata janga la mkono na majivu katika ile madhabahu yanamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akipambana na uasi wa mfalme Yeroboamu. Yeroboamu anapogundua hakika Mungu amekuwa serious, anamuomba nabii huyu wa Mungu amuombee kwa Mungu neema. Mungu ampatie Yeroboamu neema, amsamehe. Na Yeroboamu anaomba katika mstari wa 6. Haya ndiyo maombi na mawazo ya Yeroboamu. Mstari wa 6 unasema, mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mstari wa 7, mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitoingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda katika njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Kuna wazo kubwa sana ambalo natamani tujifunze. Nabii huyu anakwenda kwa Yeroboamu akiwa na neno la nani? Neno la nani wapendwa? Neno la Bwana. Na ndani ya neno hilo la Bwana yako masharti. Masharti ni kwamba Ukifika kwa mfalme Yeroboamu usile. Ukifika kwa mfalme Yeroboamu usinywe. Ukifika njia ambayo utaitumia kwenda Betheli, hiyo njia usiitumie kurudi. Kumbe unapokuwa ukienda, nenda Betheli ndio, mpatie Yeroboamu ujumbe ndio, kisha toka Betheli kwa njia nyingine. Mambo makubwa matatu: usinywe, usile, sio kwa mfalme tu, usile kwa yeyote, na njia ambayo unaiendea Betheli usiirudie. Sasa neno hili la Bwana ndiyo ambalo linatupatia fungu letu kuu ambao dada amelisoma na sitalisoma. Huyu nabii wa Mungu mwenye neno la Mungu na neno ambalo limejaa masharti na maagizo ya Mungu anatembelewa na nabii mwingine. Nabii mwingine anamwambia, e Bwana wewe si ndiyo yule nabii umefanya 1, 2, 3? Ndio. Rudi ukale kwangu, rudi ukanywe kwangu. Anamwambia, Bwana ameniambia nisifanye hivyo. Nabii huyu mzee, Biblia inasema nabii mzee, anamwambia hapana, hata mimi ni nabii wa Mungu, hata mimi ni nabii wa Mungu, na malaika ameniambia nikwambie urudi, urudi ukae kwangu, ule na kunywa. Nabii huyu wa Mungu anarudi kwa nabii mzee, anakaa kwa nabii mzee, anakula na kunywa. Wazungu wangesema fatal mistake, kosa kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Ikiwa Mungu ana mpango wa kubadili maagizo yake, anakwambia wewe au anamwambia jirani yako? Wapendwa, Mungu akiwa na mpango wa kubadili maagizo yake, anakuambia wewe au anamwambia jirani? Anazungumza na wewe. Lakini nabii wa Mungu pasipokuwa na akili ya utambuzi, anapoambiwa na huyu nabii mzee ya kwamba malaika wa Bwana ameniambia, na yeye anaamini. Biblia inachokisema ni kwamba nabii yule alimdanganya, alimdanganya. Na wakati wanakula, Mungu anatoa unabii mwingine kupitia nabii huyu huyu aliyemdanganya. Mstari wa 20 na 21, naomba tusome mstari wa 20 na 21. Ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamwijia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, liongoze maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Usifungue masikio yako kusikia ushauri wa yoyote. Usifungue masikio yako kusikia neno la mtu yeyote kabla hujasikia hili. Usiruhusu mtu akushauri, usiruhusu kitu kikushauri, na utakaposhauriwa chuja kupitia neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho unaambiwa, watu wa Mungu, huyu mtu wa Mungu angepaswa kuchukua unabii wa nabii huyu wa uongo akachuja kupitia neno la nani? La Mungu. Lakini huyu mtu wa Mungu anapoambiwa hayo mambo hachuji, akili kama ya mtoto mdogo, hachuji. Anaambiwa Mungu amesema rudi nyumbani ukale na kunywa, naye anaongoza njia. Ni kijana fulani, Mungu amesema 1, 2, 3, na ninajua, lakini rafiki zangu wamenishawishi, nami ninaongoza njia kwenda kwenye ulevi. Nimeona vijana wa namna hiyo. Mungu amesema 1, 2, 3, rafiki zangu wananiambia hivi, nami ninaongoza njia kwenda kwenye uvutaji wa sigara na bangi. Nimekuwepo katika shule ambao vijana
Katika nyumba yangu muone kama sitawafungulia mibaraka tele kutoka juu mbinguni. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Muone kama sitawafungulia mibaraka tele kutoka juu mbinguni. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.